Jamaa wanauliza kiukweli, ni kiongozi mgani ambaye akiwa kwa uongozi wale watu wa huko chini uonga tunapata improvement ya ma industries na vitu zingine. Mimi nataka kuambia ndugu zangu ambaye tuko hapa, mimi tangu nizaliwe, nikizaliwa Moi ndiye alikuwa kwa power. My friend, babangu mdogo alikuwa anafanya Mumias. Mumias was a very big company whereby nakuambia mtu yote alikuwa anafanya Mumias company alikuwa kama ni mtajiri katika mji yetu ya Western. Kibaki alipoingia, ambao ni watu wa mlima,
Ashaanza. Na huyu anaanza tu aje.
mimi kama Ikolomani I blame hao watu ambao wanafanyanga biashara. Moso ni tribe tatu ambazo nataka kuambia lazima mchungane nao mkiwaweka kwa power. Wanaweza fanya biashara hata na nyinyi. Watu wa kwanza ni hao watu unasikia wa mlima. Juu wanaenda wanaleta sukari cheap kutoka Brazil, wanakuja wanauza, wanaangusha kampuni zetu. Wengine wametokea katribe kadogo kanajiita Wakisii. Ako tena mpaka mchungane nako.
We jamaa anapiga TikTok.
Hii ukabila itaisha hii.
So hao watu wenye mimi nataka kuambia, hao watu wanaweza tuuza mchana, lazima tuchungane nao. Watu watatu ni hao jamaa mnasikia Oria. Hey. Bwana, mimi ndio maana mimi saa hii niko confident. Ruto alituambia tu jambo moja. Alituambia wakati kura yetu iliibwa 2007, na ndio ilikuwa kura yangu ya kwanza by the way. Nililia bwana, mimi nafikiria Raila amepita, kufika saa 8 ati nasikia Kibaki ametangazwa. Hiyo siku bwana, nilienda choo karibu mara 18. So mimi nataka kuambia hii Kenya venye tuko saa hii. Saa hii mimi napenda ndugu yangu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amekuja akatuambia watu wa kutoka Western part of Kenya. Ani ndugu yangu ambaye ni Ruto amekuja ametuambia Mluya Mjaluo. Mimi nimeshatoa hii kitu kwa mdomo ya mamba. Kaeni chonjo ni wape. Alafu jamaa mwingine Dennis, sijui alienda shule gani, anatuambia one term. Surely mtu kama huyo tunaweza mfanya aje? So mimi kitu nataka kuambia ndugu zangu ambaye mko hapa na mnaimba kitu ya one term. Watu wa mlima wanatafuta venye wanarudi kwa power. Now if we will not be careful, hawa jamaa watatukunia. Si wadanganyi. Mimi na juzi nimekuwa nimelala nikaota tu, nafikiria tu kitu. Ati imagine nimelala nafikiria, imagine ati Kikuyu walisema ndio waliweka Ruto. Hata mimi Mluya nilipigia Ruto kura yangu haihesabiki, yao ndio inahesabika. Sasa niambie, niamuke tena nisikie Kikuyu wamepiga Ruto ametoka. Siji sasa tutawaachia. Na ndio maana mtu wa Western part of Kenya, let us be careful. Let us dance the tune of two term. Hapo ndio mambo yetu iko yote. Wacha hao watu wanasema one term. Sasa hivi ukisikia tena anaimba hapa, Wamunyoro maybe amempea 20,000 ndio unaona anakuja kutuimbia hapa. Mimi nataka kuambia saa hii, mimi najua hao watu. Mimi miaka yenye nimekaa hii bunge, I know these people. Hao watu ukiona wameleta mada hapa, hiyo mada imelipiwa. And I know them.
Mada gani?
I know these people here.
Speaker.
So nataka kuambia hapa, saa hii sisi haturudi nyuma, tuko tuta, mulie muende wapi? Ruto mpaka arudi tamu yake.
Hauwezi kuwa watu wengine wanamalizanga tamu zao, ikifika kwa mtu mwingine mnasema ati one term. Nani amesema? Kenya kwani yeye? Saa hii Ruto amalize tamu yake. After Ruto, mi nataka kuambia hata mashemeji mkiwa hapa. After Ruto, mi najua na si mtu mwingine Natembeya bwana ameanza, hata mafi yake haijafika Ruai.
Hey!
Mtu tunajua atakuwa president 2032 bila kufichana ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Ni Raymond. Ni Raymond. Mudavadi bwana.
Unajua tuna watu wanakuja kutuambia ati you can range between,
Oda, oda wewe, oda bwana.
ati mtu anakuja kutuambia unaweza range between Mudavadi na sijui jamaa ametoka kukimbishana na wezi huku anaitwa Natembeya, you can range them in one table. My friend, mimi nataka kuambia kitu ya kwanza, Natembeya arudie ugavana yake atengeneze pesa kwanza. Hana pesa ya kufanya kampeni Kenya. Kitu ya pili, mimi nataka kuambia mtu ambaye ni Mluya, wewe, mimi natoka Ikolomani, mahali ambapo tunapiganishanga ng'ombe. Uwanga tunapima hivi, hii ng'ombe ukiona ikielekea kuisha, unaanzisha kengine kadogo. So saa hii mimi naambia Waluhya, let us give Musalia na Wetangula another 5 years. 2032 kama watakuwa wameperform, waende wakienda. Lakini saa hii mkianza kusema ati wao Natembeya, kwa Natembeya anajulikana huko Marsabit. Bwana, my friend ambaye uko hapa ni Mluya, let us follow the path. Kwani ndio Wanandi wachague Ruto, alikuwa amewafanyia nini? Tuna kitu alikuwa amefanya. Saa hii tutachagua Musalia vizuri. Watu hapa wenye najua mtu mnapingaga ndiye anakuanga president, si wadanganyi. Saa hii venye mnaongea saa hii tuna wale wanasema oh, Musalia hawezi. Mpende msipende, si kura inawekanga mtu kwa kiti. Musalia.